Unaamini uchawi upo?
Uchawi pia ninaamini upo.
Upo.
Si maana hata kwenye Biblia tunaambiwa uchawi upo.
Lakini una imani kwamba Mungu yupo.
Mimi ninaamini, yani nimeshakwenda kwa waganga, nimeliwa makuku na mambuzi. Nimeshahangaika, nimeshateseka. Mpaka sasa hivi nasema hivi, huyu mchawi, kwa sababu Mungu ndio muweza wa vitu vyote hapa duniani. Sihangaiki tena kwenda kwa mganga wala sihangaiki kwenda kwa nani. Mimi nimemwambia we Mungu, ninachokipata ni ile tu na familia yangu. Sasa hivi siendi tena kwa mganga wala wapi, naambia we Mungu ndio unayejua. Kama mchawi ataruhusiwa na we Mungu aje akanimalize, ba.
Basi.
Sina jinsi tena nifanyeje? Nimeshauza shamba kwa ajili ya nini? Ya kwenda kuuza ili tatizo liishe hili. Nimetoa mambuzi, makondoo, makuku, nini kila kitu hakuu.
Na waganga walikuwa wanasema nini sasa?
Wanasema ati nina jini linalokaa ndani ya tumbo ndilo linalonizalisha nini? Au watoto wanachukua sura ya baba wanapachika kwenye wale watoto. Wanachukua sura ya baba wanapachika kwenye wale watoto. Kwa hiyo hao watoto ni wa majini.
Wa majini.
Na mimi nikasema ba, acha nikae hivyo hivyo.
Lakini watoto wana akili, wanaongea vizuri, wana shughuli zao, wanakaa darasani,
Wana akili, wanaongea vizuri kawaida.
Sana sana, hawana shida.
wana akili sana.
Na wana, yani hana shida.
Na wanasoma shule.
Hao wengi
Ni shule, wanasoma shule gani hapa?
nani wanaita nani mkombozi kule Kitifu.
Mkombozi.
Hawa wakubwa hawakuweza kusoma.
Yuko darasa la ngapi huyo wa miaka 20?
Kuna wanaosoma Mkombozi, kuna wanaosoma Tuvaila. Tuvaila wako wawili, alafu Mkombozi wako watano.
Oh. Sasa wewe kama mume na maendeleo ya shule yanaendelea.
Ndio. Maendeleo ya shule kwa kweli yanaridhisha. Kwa mfano kama huyu wa tano, wa darasa la tano, taarifa yake imekuja ni nzuri, ameshika nafasi ya kwanza, na kipindi kilichopita tena alishika ya kwanza, na darasa la kwanza pia alishika nafasi ya kwanza, chekechea pia alishika nafasi ya kwanza.
Hey.
Mwingine alishika nafasi ya 8, mwingine alishika nafasi ya 10, ya 9. Kwa hiyo kwa kweli maendeleo hata ninavyoona, maana huwa lazima wakija nikague madaftari kwamba wanaendelea vipi.
Madaftari.
Wanaendelea vizuri kabisa, hawana shida.
Kama mume wa Chausiku, kama baba wa watoto 13. Lazima inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kigumu sana kwako saa nyingine katika ufanyaji kazi na utafutaji wa fedha. Unafanya shughuli gani kupata hela kuweza kujikimu?
Kwa kweli mimi tokea nimehama kule kwa ajili ya adha ulivyoelezewa ya kilimo, maana nilikuwa nalima. Nimekuja, baada ya kuja hapa, kuja kwangu hapa ni kwa ajili ya kujua tatizo hili la huyu na tatizo la kutokusoma watoto, ili watoto waendelee kwenda shule ili waweze kuwa na elimu hata angalau baadaye waweze kujisaidia katika maisha yao. Basi mimi nilipokuja hapa sikuwa na shughuli ya kufanya kwa sababu nilikuwa sina mtaji. Basi ilibidi nianze shughuli za maji, nateka maji, nazungusha, nauzia wateja, napata sumni, tunaendelea kuishi huku nikiangalia tatizo lake.
Angalia.
Lakini baadaye hata yale maji tena sasa watu wamekuwa ni wengi, wabeba maji wamekuwa ni wengi, kwa hiyo biashara imekuwa hamna.
Wamekuwa wengi.
Sasa imekuwa nakuwa naondoka naenda kwenye vibarua, napata riziki, lakini bado haikidhi mahitaji.
Ni vibarua gani? Hebu tuzungumzie, na unapata kiasi gani labda kwa siku, kwa wiki?
Vibarua kwa mfano shilingi 4,000,
Kwa siku.
shilingi 4,000 mpaka 5,000, ambayo ni hela ambayo haitoshi kitu,
Kwa watoto 13.
haitoshi kabisa.
Na hii nyumba wanasema mmepanga.
Hii nyumba nimepanga
Na ina vyumba vingapi na watoto wote wanalala hapa au
ina room mbili na watoto wote wanalala hapo, wengine inabidi walale chini.
Au maliza na baba hilo.
Elidaima, kama baba wa familia, suala la kuwa na watoto 13 ambao ulikuwa hujategemea kuwa na watoto wengi kiasi hicho, ni suala ambalo kidogo linakuwa Gumu kwako ukizingatia kazi unayofanya na watoto wanakuwa wengi. Kwa sababu watoto ni baraka, lakini saa nyingine unatakiwa uwe na watoto kiasi fulani ambao wanayokuwa umejipangia. Kuwa na watoto 13 na kuishi katika jamii kama hii, inakuathiri vipi katika maisha yako ya kawaida kila siku?
Yaani kwa kweli inaniathiri haswa kimaendeleo
Mm.
moja, maana ninashindwa kufanya ninashindwa kusonga mbele, ninarudi nyuma.
Mhm. Mm.
Kwa sababu labda nilikuwa na lengo labda ya kutafuta pesa kwa ajili ya kununua sehemu na mimi nipate plot yangu ya kuweza kuishi, nijenge nyumba yangu, niweze kuishi na familia.
Mm.
Basi ile fedha inabidi itumike, ninashindwa.
Mm.
Kwa hiyo inaniathiri sana.
Mm.
Lakini hata pamoja na hivyo, mimi ninamshukuru Mungu sana. Kwa sababu kwanza ameniwezesha kujua tatizo, kujua matatizo.
Mm. Mm.
Maana tatizo hilo nilipolijua,
Mm.
nilipoliona na kulijua baada ya kwenda kwenye maombi na kuvunja laana na nini na kila kitu, kweli naamini kwamba Mungu anatenda mambo.
Mm. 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 Mm.
Anatenda mambo kwa sababu hakuna siku tumekuwa tena na wasiwasi au nimekuwa na wasiwasi ya kuweza labda kuondoka, kusema hata niondoke, maana nilikuwa na mawazo hata kuondoka kabisa.
Mm. Kumwacha mama mwenyewe.
Niondoke, nimwache kabisa, niondoke kwa sababu ya tatizo hili ni kubwa.
Mm.
Tatizo hili ninashindwa kuelewa kwamba mwafaka wake ni nini baadaye.
Mm.
Kwa hiyo sasa nimeshindwa, mimi nimefikia mahali nimshukuru Mungu tu.
Mhm.
Tutaenda sambamba na jinsi ilivyo. Na Mungu naamini kwamba atatuendelea kutujalia kwa sababu ameendelea kutuvusha toka tulikotoka ni mbali mpaka sasa hivi tulikofikia.
Mm. Lakini mmefunga, mama amefunga kizazi.
Ndio.
Kwa sasa mnatumia condom.
Ndio.
Lakini bado mama anapata mimba. Wewe unadhani tatizo ni nini hasa kama baba, kama mwanaume?
Nadhani toka mwanzo alishakueleza kuwa ujauzito ulibaki.
Mm. Mm.
Huo ujauzito ulibaki na tulishafika St. Thomas kwa ajili ya kupima tena.
Mhm.
Akapimwa, wakacheki, alipima kwa makini sana, akasema hakuna. Hiyo labda ni dhana tu kwamba ipo.
Mhm.
Lakini yeye anasema ipo.
Mm.
Sababu yeye si anaelewa, siku zote anaelewa jinsi ilivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema ipo.
Mhm.
Na mpaka sasa hivi ukimueleza hapo, ukimuuliza, anaelewa kabisa na anaelewa taratibu za ujauzito wake jinsi unavyokwenda. Kwa hiyo siwezi kukataa kwamba ipo au haipo.
Mm. Swala ulilozungumzia kwamba kulikuwa kuna kutokuelewana kati yako na mjomba na mpaka akaacha laana. Yote hii ni swala zima la mila. Na kama tayari ulishajua kwamba alifanya kitu kama hicho, kuna hatua zote zilichukuliwa na familia katika kuvunja mila zile kusudi urudi katika hali ya kawaida.
Sawa. Hiyo habari ya kuhusu mila, kwa kweli pia nilikwenda kwa wale wahusika wa ukoo, kwa sababu baba huyo mjomba wangu na mama walizaliwa wawili tu katika tumbo la mama yao, na huyo mama yao walizaliwa katika huyo babu walizaliwa, yani alioa wake saba.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa wao, yeye mamangu na mjomba walivyofariki katika tumbo la mama yao, ni kwamba walikuwa wameshaisha katika tumbo la mama yao, walibaki katika tumbo la bibi wadogo wale waliokuwa wamezaa na babu.
Mm. Mhm.
Ukoo ule ni mkubwa sana na mpaka sasa hivi wapo. Nilienda nikawaeleza hili tatizo, wakaniambia kama ni tatizo kama hilo, kalete mbuzi na kondoo mweusi, mbuzi mweupe na kondoo mweusi na kuku nyeupe, tuje tukutambike kiganda, haya mambo yataisha.
Mhm.
Alikuwa ni mamangu namuita Nyamsawi.
Mhm.
Nikaenda nikauza kwa kipande ka shamba, nikakusanya huyo mbuzi, kondoo, kuku, nini kila kitu, nikakusanya na vitu vingine vidogo vidogo vya kwenda kwenye matambiko yao. Nikafika mpaka pale Moshi anakoishi hapo Majengo, nikaenda nikawapelekea. Sasa baada ya kufanya zile shughuli za kuweza mimi kuweza kuokoka na hili swala nipone, akawa kuna watoto wake ambao ni wakubwa wakampelekesha tofauti na yale maadili jinsi inavyotakiwa kufanywa.
Mm. Mhm.
Maana yeye alidai kwamba ukivileta na kupeleka katika lile kaburi la mjomba wako kule kule, kondoo akachinjwa na mbuzi akachinjwa na ule kuku tukaombee kule kule, na ile kitu iliwe sadaka na ishie pale pale.
Mm.
Nikaamini hivyo. Sasa nilivyopeleka siku hiyo, ninapeleka kwake ili kesho achukue vile vitu ndo tuende kwenye kaburi la ule mjomba.
Mhm.
Wale watoto wake walimforce pale, wakamwambia mama, ina maana gani kwenda mpaka kaburini bwana? Mambo hata zungumza hapa hapa nyumbani anaishia hapa hapa. Sio lazima ubebane na hivi vitu kupeleka kwenye makaburi bwana.
Mhm.
Tunaweza kupeleka kule tukaitwa si wachawi. Mama akasema sasa hakuna jinsi, tuombe hapa hapa nyumbani.
Mm.
Wakaleta ile kondoo, mbuzi, wakaombea pale pale nyumbani, wakachinja zile nyama. Hawazikuweza kuitwa ukoo mzima, maana zinatakiwaga iitwe ukoo mzima. Hakuweza tena kuwaita tena ukoo mzima, akafanya yani kitu rafu. Akachukua nyama akaweka ndani kwenye friji, akaniambia sasa matatizo yamekwisha. Akatabika, akazungumza kikwao Kiganda, akasema sasa mambo yatakuwa yamekwisha kwa sababu ni roho tu kuridhika.
Kuridhika.
Nikamwambia basi hata mimi nimeridhika. Akaniambia basi moyo ukiridhika hakuna tatizo la kusema kwamba likitarudia tena. Hii uliyoko nayo ndio itakuwa ya mwisho ya mtoto wa kike huyo ambaye sasa hivi alifuatana na huyu mdogo. Ndio wakati huo sasa alikuwa naye hanyonyi na mimba nilikuwa nayo ya mtoto mwingine huyo marehemu huyo. Nikaja. Nilipokuja kurudi hapa bado mimba ikaendelea kukua, nikaja nikajifungua naye akaacha tena mwenzie ndani. Baada ya kuja kuuliza ile tambiko nikaambiwa oho, alipokelewagi hivyo. Matambiko ya watu wote, kila watu wana matambiko, kila kabila lina matambiko na anafanywaga sadaka. Yanafanywa sadaka pale pale kwenye kaburi alikolala, ndo inachinjwa ile damu pale, inaachwa pale na kila kitu na mifupa inaachwa Hakuna mtu wa kubeba hata kinyango kupeleka nyumbani, haitakiwi.
Pale. Haitakiwi.
Nikasema sasa mimi siwezi kuhangaika tena na mambo ya mapepo. Sihangaiki tena.
Kwa hiyo mila haikufanyika
Ile ile ilifanyika feki.
na hauna mpango wa kuirudia.
Sasa sina mpango tena, nimeshakubali kama shetani ana nguvu huko mbinguni, kama alikuwa alivyofukuzwa na Baba Mungu Mwenyezi akatupwa kuzimu na akakubali kwenda, ninaamini Mungu atanikomboa. Sitahangaika tena na mapepo, maana hii ni nguvu za mapepo. Nguvu za mapepo kabisa nimeshaamini katika maisha yangu, kwa sababu nakaa hivi nafikiria, nasema alafu nguvu zenyewe za mapepo kama sikumwamini Mungu, mapepo hajao waniue, kama vile mjomba alivyozungumza kwamba wewe utazaa paka ufe kwa sababu una kiburi sana. Sasa hebu swala la namna hiyo, pepo sana nitegemea kuchukua mdomo wa ule mjomba, ile kauli aliyozungumza ili anywe damu yangu. Na mimi kwa vile sasa hivi nimeamua kusimama na huyu Mungu, hanywi tena damu yangu. Mimi ninakufa na huyu huyu Mwokozi Mungu alioniumba na akamuumba ule mjomba, na mapepo si aliumba yeye, mimi basi nakufa naye huyo mmoja. Hao wote nimeshatupa wapi? Shatupa pembeni kabisa. Yaani sina amani tena mimi na mambo ya matambiko.
Jirani wanakuchukuliaje kwenye swala zima hili la kuishi na familia ya watoto 13 na bado matatizo yanaendelea, wanachukuliaje?
Yaani wakati mwingine mpaka imefikia mahali majirani wengine imebidi sasa na mimi nikae kwangu tu, maana wengine yani mpaka imekuwa sasa wananichukia. Imefikia mahali baada ya watu labda kuniletea unga kidogo na nini, wanaona kwamba mimi nimeshafaidi, nimeshakuwa tajiri. Mpaka imefikia mahali kuna jirani mmoja aliniambia, wewe sasa umeshakuwa tajiri, na wakati bado nina shida kama hii na hali ngumu kama hii, ananiambia umeshakuwa tajiri sasa, kwamba kama gari mbili zikiwa zimepaki hapo basi zinaonekana zimeleta mamilioni hapa, kumbe wamekuja tu kunisalimia na kujua hali ya mama anaendeleaje.
Ni kama hivi mnavyokuja nasema nimeshatajirika.
Kwa hiyo ninapoletewa labda unga au sukari kidogo, basi naonekana nimekuwa tajiri.
Nini ombi lako kwa Watanzania?
Ombi langu kwa Watanzania, tatizo kama hili bado halijafikia mwisho, na bado niko katika hali ngumu, niko katika nyumba za kupanga na matatizo mengi, watoto wako shule wanadaiwa ada za shule na mambo mengine yanayohitaji kusoma. Maombi yangu kwa Watanzania, kwa yeyote Mtanzania yote aliyeguswa na asiye Mtanzania lakini mwenye mapenzi mema na Mungu, ninamuomba anisaidie. Matatizo yangu ni kama hayo niliyoyataja, naomba anisaidie ili na mimi niweze kuwa kama binadamu. Mimi swala lingine ambalo linanitatiza ni kwamba kuna watu baadhi ya majirani, ninapokuja kutembelewa na watu na kusalimiwa na kujua hali ya mama inaendeleaje, basi naonekana kama tayari nimeshakuwa tajiri, kumbe sina lolote, na wanakuwa na chuki na mimi.
Na wanakuwa na chuki.
Sasa ninakuwa sina lolote, nashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini nakosa amani.
Tunakosa hata amani yani. Nyinyi mmeshakuwa matajiri, mnajifanya mna shida gani, bado mnahangaika kuhangaika na vibarua mara.
Alafu lingine ni kwamba ninashukuru sana vyombo vya habari kuja kunitembelea na kutoa habari hii kwa kila Mtanzania kuweza kujua tatizo hili na kuja kunisaidia walioweza kunisaidia kidogo kidogo. Nawashukuru sana na Mungu awazidishie. Pia namshukuru Ndugu Bwana Gulam Hoseni kwa kufika hapa kwangu na kutoa ahadi ya kumsaidia mama pia. Mungu ambariki sana.
Amina.
Lakini katika swala kama hili, matatizo kama haya, wengine wameyafanya kama mradi. Yaani wanakuja kwangu, mimi ninaona kama adha sasa. Kuna wakati mwingine nilikuwa nakataa hata kuchukuliwa mkanda kwenye vyombo vya habari kutokana na matatizo haya. Kuna bwana mmoja alikuja mara ya kwanza akachukua habari, nikazungumza naye, nikamwambia sasa ulilolifanya mwanzoni mbona hamna lolote lilofanyika, lakini umerudi tena unataka kuchukua tena habari kupeleka. Alikuja na gazeti akanionyesha. Huyo bwana sitaki kumtaja, lakini anapopata hii habari na hakika kwamba ataisikia. Basi yule bwana nilimwambia wewe ondoka tu, sitaki tena uchukue habari zangu. Kwanza unanidhalilisha, alafu ninabaki katika hali mbaya tu. Kwa hiyo mimi ninasihi mtu yoyote mwenye tabia kama hiyo asifanye hivyo, sivyo mapenzi ya Mungu anavyotaka. Pia namshukuru Miss Tanzania wa mwaka 99 kwa kuja kunitembelea na kujua habari hii, na alipopata habari hii aliguswa sana. Kwa hiyo ilibidi alikuja moja kwa moja kujua habari hii. Pia nawashukuru wote walioongozana katika msafara huu. Mungu awabariki sana, awazidishie kila mnapoenda, mnapotafuta muweze kufanikiwa.
Mimi kwa kweli, kwa huyu Mungu aliye hai, nawaambia Watanzania dunia yote, walioko Tanzania, walioko sehemu zingine za ng'ambo za wapi, bora ni binadamu wote waliosikia tatizo langu, kwa wale walioweza kunisaidia na kwa wale ambaye hawana labda uwezo kama mimi, wanasikitika kimoyo, Mungu awabariki, Mungu awajazie yale mabaya katika maisha yao, awaepoe akayatupilie mbali, hata kama walikuwa na maradhi sugu, hata kama walikuwa wanahangaika na vitu gani, akawatie mkono wake kama alivyowagusa kuja kunisikitikia mimi na kuondoka na miguu yao kutoka kwao mpaka hapa kwangu kuniona mimi binadamu mwenzao. Nasema kwa huyu Mungu aliye hai awabariki tena na tena na kuwatoa katika lindi la moto, la kusema kwamba hawa walikuwa waingize katika lindi la moto, awaepoe, yani awaokoe tangia leo, wao katika hali ya usalama wa kiroho ya mapenzi atakaye yeye, kwa sababu pasipo yeye nguvu zake sidhani kama kuna angeliguswa aje hapa kuniona mimi. Pasipo yeye nguvu zake sidhani kama kuna wale wanayeguswa ambao sio na uwezo kama mimi. Huenda hata mimi pia naweza nikaona tatizo la mwenzangu na hali hii na hali maisha magumu, kutoka kwenda kumsaidia mtu nikashindwa. Lakini katika ule moyo utakaposikitika, si lazima Mungu alipokee. Kwa wale wanaoweza kuja kunisaidia na kunisalimia, nasema asante. Kwa wale wanaosikitika manyumbani kwao, na waombea pia baraka, awasaidie, awanyanyue, awainue. Iko siku labda watapata nguvu ya kuja kuniona. Na hawa leo wamekuja kutoka katika miguu yao kuja hapa na majirani zangu wote. Ninasema Mungu awabariki, hata kama kwa wale waliokuwa wakinizungumza mabaya, kwa sababu wao hawajui wala hawaelewi, Mungu awasamehe.